Welcome back to News Center. Now, members of the National Assembly have vowed to protect the National Government Constituency Development Fund and ensure it continues to be disbursed by the National Treasury. The MPs drawn from Kilifi County, led by Kaloleni Member of Parliament Paul Katana, his Ganze counterpart Kenneth Kazungu, and Malindi Member of Parliament Amina Mnyazi, have faulted critics of the NGCDF, saying that they did not have the interest of education at heart by discrediting the fund. The MPs argue that the fund had made it possible for learners to be in school through the issuance of bursaries, building of schools, infrastructure, and lessening the burden of parents.
CDF imetutengenezea tuseme ya kwamba ni infrastructure. Shule zetu nyingi zilikuwa katika hali ya udongo, lakini wabunge waliotangulia wamesaidia sana kuweka majengo ya mashule mpaka sisi wenyewe tunaona raha. Leo kitengo hiki kikiondolewa, tutapata wapi msaada kama huo?
Tumeyafanya kwa mipango ya CDF, imetuinua mahali. Leo hii kama CDF itaondolewa, sisi tutakuwa wapi?
Kwa miaka 4 tumekuwa tukisaidia hawa watoto, walianza kuanzia form 1 na mpango huu mpaka sasa wamemaliza mtihani wa form 4. Tuliweza kusajili watoto 156 ndani ya Kilifi South constituency walio benefit shule mbalimbali za national schools.
Hiyo CDF kwanza inatakikana hata iongezwe kabisa, kwa sababu kuanzia sasa tunaona inagawanywa. Sisi ambao hata miundo misingi ya mashule haijafikia kipao cha shule zingine, unakuta wanapatiwa sawa pamoja na sisi.
The NGCDF Ganze constituency for giving a priority on matters infrastructure for the sub.